Na mtazamaji, habari hizi hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na maandamano mazito ambayo yameweza kuzuka katika chuo kikuu cha Machakos, kwani polisi wameweza kulazimika kutumia vitoa machozi kutokana na wanafunzi wa chuo kikuu cha Machakos kuanzisha mgomo dhidi ya uongozi wa shule. Hivyo basi polisi baada ya kufika katika shule hiyo ya Machakos wameweza kulazimika kufyatua vitoa machozi kwa ajili ya kutuliza maandamano yaliyokuwa yameweza kuanzishwa na wanafunzi wa chuo kikuu hicho cha Machakos. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, chuo kikuu cha Machakos kikiwa nje ya barabara iliweza kulazimika maafisa wa polisi waliokuja kutuliza amani waweze kufyatua vitoa machozi kwa ajili ya kurejesha amani na utulivu eneo hilo la Machakos, kwani maandamano mazito yaliyoweza kuongozwa na wanafunzi hao yaliweza kusambaratisha biashara na jinsi ambavyo idadi kubwa ya wakazi wa Machakos kuogopa kuendelea na shughuli zao kutokana na maandamano hayo makubwa.